Nimetoka kuletea taarifa kwamba Maimartha amedai kuwa Tanasha Donna Oketch yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, wamerudiana. Sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kuliona hili amemjibu Maimartha na watu wengine pia ambao wanafikira kama hizo kwamba yupo kwenye mahusiano au amerudiana na Diamond Platnumz. Ndio maana familia ya Diamond Platnumz wameenda Kenya kwa ajili ya kumsalimia, kumtembelea, kumsalimia NJ na vitu kama hivyo, kwamba mazoea na ukaribu umerudi Tanasha na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa Tanasha baada ya kulisikia hili bwana, amejibu kwa vitendo. Yeye hapendi kuongeaongea sana, amejibu kwa vitendo.
Inasemekana Tanasha ndio fimbo ya kumchapia Zuchu.
Yaani kama Zuchu ana moyo mwepesi ataongea la kwanza mpaka la mwisho. Subirini.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Lazima nimuulize Diamond. Imekuwaje bwana? Namna gani pale?
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Yara.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom.
Nasibu,
The number you're calling,
ungetakiwa useme
we will notify the customer that you have called.
imekuwaje bwana. Ah, vuteni kiti mkae.
Ni washtue tu. Kwa sasa penzi la Tanasha na Diamond lipo on. Navyowaambia lipo pale juu ya ghorofa Mbezi kwa Zena, ghorofa analoishi Diamond na mama yake kipenzi, lipo juu tena lipo lele lele. Si unakumbuka Tanasha aliwahi kuishi nyumba moja na Zuchu? Ndiyo. Wote wakihemea penzi la msanii Diamond Platnumz. Ilikuwa kizaazaa lakini hayo yaache yapite. Leo hii kuwaona ndugu zetu wakiwa Nairobi lisiwe jambo la kutushangaza. Na wakati Zuchu anaishi kwa Diamond, Zuchu aliwahi kumwambia Nasibu, ikitokea Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi tukaoana, nitaomba tuishi wawili tu bila ndugu zako. Haya, yaani ni kama vile wewe ukiwaona wanini hawa ndugu zako, wenzako wanasema watawapata lini? Inasemekana msanii wetu wa kike alimwambia mpaka Nasibu, hata huyu Taya angeenda kwa mama yake, tubaki wawili tu, hatuwezi kugombana. Jamani, huyu Taya unaambiwa anaishi na Nasibu miaka nenda rudi. He, na unaambiwa huyo Taya ndo aliotangulia huko Nairobi kwenda kusoma ramani. Ramani imeeleweka, akamwambia bibi yake na mama yake kwamba jamani, hii huko kwa Tanasha ndio kwenyewe. Ndio maana tumeona familia nzima wameenda kwa upendo na furaha. Viko vya kujifunza hapa, lakini wanaume na nyie kuweni na vifua. Ila wanawake na nyie kuweni makini. Kuna wanaume wanapenda familia zao, hawataki kusikia la mtu mwingine yoyote. Unaambiwa mmoja wapo ndio Diamond Platnumz. Mwambie lolote lile, lakini sio kuhusu familia yake. Hey, kumekucha, amkeni amkeni jamani.
Kwanza kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Tanasha Donna Oketch aliposti picha akiwa aliposti picha ya mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, alafu na kuandika kiujumbe ambacho kinaonyesha kuwa yes, huyo ni mwanaume wake na ndo hivyo yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kupitia ukurasa wake wa Snapchat, Tanasha Donna Oketch alimposti huyu jamaa alafu na kuandika ujumbe ambao anasema kuwa mine and mine only, kwamba mine and mine only, kwamba bwana huyu ni wangu na wangu peke yangu, mine and only mine, mine and only mine, kwamba huyu ni wangu na ni wangu peke yangu. Sasa hapa maoni ya Watanzania ni mengi, ambapo hapa anasema mara ya kwanza tumeona ushahidi.
Anakuaga private, kwamba kwa mara ya kwanza tumeona ushahidi, anakuaga private sana, sijui nani kamchokoza. Ya, huyu akaja akasema kapewa za uso. Huyu anasema hapana, watu wame taka kumzushia kuwa karudiana na Diamond, ndio maana kamposti. Huyu anasema kwamba huyo ni kaka yake na wamefanana naye sana. Huyu akaja akasema sio kweli, huyo ni mpenzi wake. Huyu akaja akasema haituhusu bwana, si awaoneshe waliokwenda kwake. Sisi haituhusu, si awaoneshe waliokwenda kwake. Huyu anasema ni kweli kabisa, awaoneshe kina Mama Dangote. Huyu anasema kwamba bado hajasema Mkenya mwenzangu, bado hujasema Mkenya mwenzangu. Huyu anasema Wakenya wamemkataa. Huyu akaja akasema du, asante. Huyu akaja akasema asante Mungu, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba akina Esma Chali, Mungu wa Zuchu ni mkali kweli kweli. So huyu hapa anasema wakina Esma Chali labda walikwenda kutaka kuunganisha Tanasha arudi kwa Diamond Platnumz, lakini kwa sasa ndio hivyo, haitawezekana tena. So huyu hapa anasema akina Esma Chali, mganga wa Zuchu, Mungu wa Zuchu ni wa moto kweli kweli. Huyu anasema afadhali timu Zuchu tumepumua, afadhali timu Zuchu tumepumua. So huyu hapa anasema timu Zuchu afadhali kwa sasa wamepumua, maana mambo yalikuwa amewakaa hapa mambo yalikuwa amewakaa shingoni kuhusiana na zile taarifa ambazo Maimartha na watu wengine walizitoa kuwa Tanasha amerudiana na Diamond. Huyu anasema kwamba baada ya kuchambwa ndo anaposti. Huyu akaja akasema mambo kwa ushahidi, kumeanza kuchangamka. Huyu anasema asante kwa ushahidi Tanasha Donna Oketch. Huyu anasema amesema amposti ili asikasirike kwa kuona Watandale. So huyu hapa anasema eti huyo bwana amemwambia Tanasha amposti ili asikasirike kwa kuona Watandale. Huyu anasema kwamba akapata Rotimi wake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba ameona ajipatie zake Rotimi wake. Huyu akaja akasema kwamba kaona msininange sana, acha ni reposti, kwamba wacha ni reposti fake man Mnyamwezi, ila bado nataka kuolewa mke wa pili na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba hakuna mke wa pili hapa. Huyu akaja akasema bwana yupi wa kuoa wake wawili. Huyu akaja akasema sasa wewe nani kakwambia ni fake? Anasema kwamba ameposti mwanaume wake anasema kwenye Snapchat yake, anasema kwamba alafu wewe unasema ni fake. Huyu anasema kwamba maana najua yani roho juu juu, mshukuru kamposti kawaonesha kwamba she can have him at least, mpunguze pressure nonsense, fake money versus fake marriage, which one is better? Huyu akaendelea kwa sababu kwamba hebu piganeni mpate angalau kwamba hebu piganieni mpate angalau mahari na posa kwanza, maana ndoa hata sherehe hampati. Anasema hebu mwacheni Tanasha Donna Oketch alone, msimbuguzi kabisa. Du.